Na sisi tunachokiomba kwetu sisi ni suluhu tu basi.
Tumalize na hili, naona mmepeleka maombi ya kutaka huduma ya Prince Mpumelelo Dube. Mnaona kule striker wenu hawapi kile mnachokihitaji?
Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi, wameangalia, wameona kama anatufaa na kama kweli imepelekwa barua ya maombi. Akija Dube si kwetu sio mchezaji mbaya, unaona kila siku anavyofanya anavyofunga. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya kusema labda kwamba akija pale atashindwa kutusaidia. Kama viongozi wamemuona na ni mchezaji ni mzuri, mimi siwezi kuwakataa katika hilo. Ndio.
Tukiangalia likapu ni kapu la magoli ambalo ikifika michezo ya kimataifa basi imekuwa ni wakati wenu mzuri wa kuweza kupokea fedha za bi mkubwa.
Ndio. Ndio.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa robo fainali. Mchezo huu mmeshinda, mchezo uliopita mmeshinda.
Ndio.
Hamasa kama mashabiki, hamasa kama wachezaji wenu wa klabu ya Simba, nini hasa mmejipanga kuhakikisha nusu fainali ya ligi ya mabingwa mnaifika?
Ndio. Hii kwanza namwachia semaji letu huyo hapa. Semaji letu yeye nadhani anashajipanga kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya kutuandaa mashabiki wote tunaingiaje kwa ajili ya kwenda kumchinja Al Ahly. Naamini Ahmed Ally hawezi kukosea katika hili. Yeye ndio king wa hamasa. Yeah.
Mara zote Al Ahly amekuwa akiwatoa jasho kweli kweli. Mnahisi ni kipimo sahihi cha kwenda nusu fainali ama safari itaishia hapa?
Na namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili. Tumelilia muda mrefu sana hii nafasi. Kwa hiyo hii kwetu sisi
Mwenyezi Mungu viwango vinaruhusu.
viwango vinaturuhusu na timu unaiona inavyocheza, kwa sababu tunapata matokeo mazuri na tunatamani nusu fainali, kwa sababu tushachoka kuitwa mwaka robo. Kwa hiyo tunatamani nusu fainali na ninaamini tunaweza tukafanya maajabu na dunia wataishangaa Simba.
Jina la Mwakalobo litaondoka na litatamatika katika anga za michezo hapa nchini.
Na ndio litakuwa mwisho wake hapo. Sasa sijui tutafutie tena jina lingine. Mimi naamini yani tarehe 29 Al Ahly tunaenda kumnyonyoa vizuri tu. Japo ni mechi ni ngumu sana na sio ya kuitabiri sana, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Al Ahly akifika hatua hizi anabadilika na kuwa mgumu sana, lakini tutapambana kwa staili yoyote, kwa njia yoyote, ili mradi tuvuke hii hatua.
Kuna watu walikuwa wanasema pale wakati natazama mpira pale jukwaani, kwa nini Omar Pa Jobe anakaa bench? Kwa nini kila siku anaanza Fred Michael Kouablan? Kwako hili pia unalichukuliaje? Nafasi ya Pa Omar Jobe kama inapotea mbele ya Fred Kouablan,
Mwalimu ndo anaona kila kitu. Unajua mimi shabiki nitabaki kuwa kama shabiki, kwa sababu kuna vitu mwalimu yeye ndo anakaa nao wachezaji kule na mazoezini, anajua kwamba leo nani ana nguvu ya kuanza mwanzo na nani anaweza akanipa matokeo kipindi cha pili.
wewe huoni?
Kwa hiyo hili swala tumwachie mwalimu sisi.
Nataka nikuulize hapo swala la kuachiwa mwalimu, lakini mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio. Ndio.
Tofauti anapoingia Fred Michael Kouablan na tofauti anapoingia Pa Omar Jobe. Wewe kama mwalimu ukivaa viatu vyake, nani unaondoka naye?
Kwanza kiatu cha mwalimu kioni kwanza kigumu, siwezi kukivaa. Mimi nimerudi pale pale, mimi ni shabiki. Mwalimu yeye ndo anaona na anaangalia ni mchezaji gani leo anafaa nianze naye na ni mchezaji gani ambaye atakuja kubadilisha matokeo kipindi cha pili. Kwa hiyo hili swala hili kwa upande wangu mimi naomba tu tumwachie mwalimu.
Unaomba mumwachie. Nataka nimalizie na hili. Unahisi uongozi wa klabu ya Simba unapaswa kufanya nini kuhakikisha kikosi chenu kinazidi kuwa imara na kuhakikisha mnaendelea kuwa tishio hasa katika soka la Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla?
Katika hili mimi naweza nikarudia kwa maneno ya mwenyekiti wetu wa zamani Kaduguda. Leo nilimsikiza katika mahojiano yake alisema kwamba tunahitaji umoja na Simba kweli hatuna umoja, na ukiangalia kweli umoja
Subiri hapo hapo. Simba hamna umoja. Tueleze umoja upi ambao hamna?
wa kushirikiana katika mambo ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Engo ipi na engo ipi?
Simba hatuna. Wenzetu Utopolo wamepambana, wakianza kuloga wanaloga kweli.
Topolo tena? Wenzenu nani?
Utopolo wakianza kuloga wanaloga kweli. Sasa sisi upande huu kidogo kama tumesizi, tunaangalia viwango sana vya wachezaji. Wachezaji sawa na kiwango chao, lakini
Kwa hiyo moja kwa moja unakubali kwamba mpira ni ushirikina.
hakuna mpira unaokosa ushirikina.
Umesema hapa kwamba wenzetu wakiroga wanaroga kweli kweli.
Wanaloga haswa, yani wanaloga haswa, wachezaji unakuta wanatepeta kabisa. Kwa na sisi kule tumesahau zile zama, inabidi turudie zama zetu na sisi turudi huko.
Zama za kuroga, kwamba mlipata mafanikio kwa kuroga.
Sasa si ndio matokeo ya mpira yalivyo? Hakuna nchi ambayo inacheza mpira irogi, lazima wanyunyize nini wabaya wako ili walegee, wapate kuwalegeza. Sawa, watacheza pichi kwenye pichi utacheza, lakini pia nje ya uwanja lazima na sisi tucheze. Ndio maneno mimi nilivyomuelewa Kaduguda. Yaani amesema kwamba ushirikiano hamna kwa sababu ya hiyo.
Ndio.
Tuingie na sisi kama mababu na sisi tuwatafute.
Wewe kama ukiwa shabiki unatamani nafasi yako iweze kusimama wapi ili na wewe uwe moja kati ya watu ambao mtaweza kuwa Ana kwa ana na uongozi kuhakikisha mnapata ushindi kila mechi.
Mimi kwa lolote niko tayari kwa sababu timu naita
Lolote lipi sasa? Lolote lipi? Lolote lipi tueleze.
lolote ambalo litaweza kusababisha Simba ipate ushindi, mimi niko tayari. Ndio maana unaona kapu ili kokote naenda mimi naenda nalo.
Ah?
Niko tayari mimi. Wakisema bwana tunataka ukalale baharini, mimi nitaenda kulala tu.
Acha masiara.
Yes, nataka tuende nusu finali. Kama hata kusema bwana wana wetu tumekutoa ndio kalale baharini, ukilala wewe baharini Simba inashinda. Mimi naenda kulala, ndio kujitolea huko.
Bana, neno moja kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba, lakini pia wakaribishe baada ya mchezo huu, mna mchezo kidogo alafu mnakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly.
Mimi naomba mashabiki wa Simba wenzangu wote tuungane, tuwe kitu kimoja kama walivyosema wakubwa huko. Ujue mkubwa anaposema jambo ujue kaona mbali. Huwezi kujua kamaanisha nini, lakini mimi naomba mashabiki wa Simba wote tuungane, tuwe kimoja kama wenzetu Topolo, na sisi tupambanie timu yetu. Kokote itakaoenda timu yetu tuipambanie kwa kushangilia. Sisi mashabiki ni nafasi ya 12, tuitumie nafasi yetu. Tuache mambo ya porojo nyingi, tuache mambo ya kujifanya sisi ni wachambuzi sana. Mashabiki wengi sasa hivi tumekuwa wachambuzi. Tuache uchambuzi, tuiangalie timu yetu inafanya nini. Kocha akampanga mchezaji, mwache wewe, msifie, mpigie kelele ili afanye vizuri. Hata kama anakosea basi wewe mpigie kelele, atafanya vizuri.
Ni kana kwamba haupendezwi na unaumia na mafanikio ya timu yako pinzani Young Africans.
Hamna mtu ambaye anapendezwa. Hata Yanga hawapendi sisi tukiwa tufanya vizuri. Yaani hata hao Yanga wenyewe sisi tukifanya vizuri nao hawapendi. Sio kama si
Mmesema mnasapotiana kwa tukio la kimataifa hili?
katika hamna masuala hayo. Hayo masuala tu ameongea waziri, lakini mimi nakwambia Yanga wanaongoza katika kutusaliti katika masuala ya kimataifa.
Mimi hata waziri anipige fimbo mie.
Lakini
Wasaliti kivipi?
Ah we.
wanawapokea wageni mara kibao tu.
Engineer Hersi alivaa jezi akapiga video call.
Nyinyi hamjawahi kuwapokea?
Ah wewe.
Hatujawahi sisi. Wanaonyesha picha, mtu anaonyesha picha huko kwenye basi.
Kiongozi, kiongozi.
Anaonyesha picha eti kaonyesha kama amevaa jezi, mtu kakaa tu, mtu anavaa jezi yake mtaani.
Tunacheza leo na Kaizer Chiefs, anaenda kuongea na wachezaji wa Kaizer Chiefs.
Tena sio miaka mingapi?
Tunacheza na FK Berkane, anaenda kuongea na wachezaji wa Berkane.
Wanawapokea uwanja wa ndege.
Hapo leo hii tukae airport, tutasubiri Mamelodi wakija, tunaenda airport pale pale tunapokea.
Kila
Jezi tunazo tayari.
mtu katika mechi za kimataifa.
Na jezi mumenunua
Tayari tushanunua.
Mimi
Tunapokea. Kila mtu afe na msalaba
binafsi jezi ya Kaizer Chiefs siwezi kuivaa kutokana na rangi yake.
ya Mamelodi.
Ingekuwa ina rangi kama ya Mamelodi, ndio nimesema ya Mamelodi, mimi siwezi kuivaa kutokana na rangi yake.
ya Mamelodi sasa si ndo ya watani wenu wa jadi? Wana jezi nyeusi, wana jezi nyeusi.
Na allergy. Siwezi kuvaa mimi jezi.
Ina njano, ina njano.
Isipokuwa kila mtu atabeba msalaba wake.
Dark blue ndio nzuri.
Kila mtu abebe msalaba wake. Wanatucheka sisi kwamba timu yetu tumekutana na Al Ahly, wao wana timu kubwa na wamekutana na Mamelodi na walikuwa wanawatamani, walikuwa wanaomba sema Mamelodi waje, wamekuja. Basi tutajumuika nao, ila tunaomba tuvuke hii hatua ili tuonyeshe ujeuri wetu mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.